Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako kwa huko unasikiza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga ambaye niko na wewe ikiwa ni majira ya saa 6 hivi saa za Afrika ya Kati, saa 7 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, pia ya Kenya Nairobi, Kampala pia na Kigali, Bujumbura ambako mko mnatusikiliza vizuri sana. Hii ni Baraka1 TV, na ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari kila wakati. So tuungane wote kwa pamoja kwa taarifa hizi. M23 wameweza kuanzisha tena mashambulizi upya na hivyo kufanikiwa kuchukua eneo la Ibwe baada ya kuwashtukiza majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na FARDC. Wa Rwanda amefia hapo, amefia maeneo ya Kale. Unaona eh? Kamanda wa Kinyarwanda amefia maeneo ya Kale. Wataishia hapa wa jamaa. Waendelee, wasogesogee tu, hakuna shida. Unaona bwana, haya na mengine ambayo tutakuja kuyajadili kwa siku hii ya leo. Pia tutazungumzia kuhusiana na yaliyojiri ndani ya bunge la taifa, huku wabunge wakiwa na mjadala mrefu sana. Wameongea muda mrefu, wamejadiliana muda mrefu na kuchukua maamuzi kwamba rais aende aongee na Paul Kagame. Sasa kama jinsi watu wanavyosema watakwenda kuongea nini, lakini mitazamo ya watu wengi hawapendi rais kwenda kuongea na Paul Kagame. Wengine wanasema kwamba kuna mtego kule, asiende, wengine wakiwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo hapa pia tutasikiza baadhi ya mitazamo ya watu wanasemaje. Nafikiri mmeweza kumsikia mchambuzi wetu kutoka nchini Dar es Salaam kwenye habari zetu za moto akisema kwamba rais asiende kule. Sasa tutasikiza maoni ya Wakongomani haswa wanasemaje ili la rais kwenda kuongea na Paul Kagame kuhusiana na hii vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pointi nyingine ambayo tutagusia pia hapa ni kuhusiana na Corneille Nangaa kuweza kuwaweka magavana wapya. Wameweka magavana wapya watatu. Kama jinsi mlivyosikia kwa habari zetu za moto, magavana watatu. Tutakwenda kuwajadili vizuri hawa watu ili tuweze kuwaelewa vizuri vizuri. So karibu sana. Haya ndio ambayo tutayazungumza kwa muda huu wa saa 6. So Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea bwana, bado inaendelea. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kupambana jinsi ya kufanya, sababu hawa watu wanatuhitaji na wanahitaji support kutoka kwa kila mmoja wetu, na kadiri jinsi tunavyoweza ili tuweze kusongesha hili swala likwende mbele kwa kasi ya ajabu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP kama mnavyoona, na hii ni Baraka1 TV ambayo mnakuwa mko mnaisikiliza. Karibuni sana. Namuona Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, namuona Roma K Afrika Kusini, pia namuona Ankis Kandeze kutoka UK, wote hawa wakiwa vizuri sana na Baraka1 TV, bila kusahau pia Jacques Bahati kutoka Missouri, Columbia, Missouri, USA, na pia namuona Dieudonné Butoto Meshake kutoka maeneo ya Michigan, USA, Kiza Salum kutoka USA, Mashaka Yamba kutoka Akron, Ohio, USA. Wote hawa bwana wanaifuatilia vizuri sana Baraka1 TV, na wengine pia wako wengi sana. Mko wengi, mko wengi. Ukiachana na USA, Canada pia mpo wengi, Australia pia mko wengi, Afrika mko wengi, South Africa sasa hivi wanazidi kuwa wengi sana. South, big up sana, naona tunazidi kuwa pamoja na hili ni jambo la maana sana kwa kuzidi kusonga mbele. So twende wote kwa pamoja kwa hizi harakati zetu za kukuletea taarifa ambazo unastahili kuwa unazipata kila wakati. Naam, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuweza kusikia barua kutoka kwa magaidi wa M23 ambayo wameweza kusema kwamba Wao wanataka cessez-le-feu, hawataki kuendeleza vita. Ilikuwa ni uongo, ulikuwa ni uongo na ambao watu wengi walikuwa wameugusia pia na kuzungumzia kwamba hao jamaa ni waongo na wamefanya hivi ili kuipumbaza serikali, na ni kweli. Ni kweli kwa sababu tunaelewa michezo yao, watu wanaelewa michezo yao jinsi wanafanyaga, wanasema kwamba hatutapigana cessez-le-feu, lakini baadaye wanakuwa wako wanajipanga. Wakati wanasema cessez-le-feu, ndani ya mji wa Goma kuliingia mabasi na malori yakiwabeba RDF kutoka Rwanda, wanaingia Goma ili kwenda kurenforce kule kwenye wako wanapigana, kisha wao kuna kuambia kwamba cessez-le-feu. Huoni kama ni moja kati ya vitu ambavyo tunavizungumza kila siku, serikali isikubali kuwa manipulé na M23 juu malengo yao tayari yanajulikana. Ni watu ambao hawateniraka nini, hawawezaki kutenir parole zao, watakwambia hivi, kumbe wanasema kwa sababu tu ya kujaribu kukupoteza mabawa, lakini objective zao zinakuwa bado ziko zina remain kuwa zile zile zile. Sasa inabidi kuwa makini sana. Kutokuwa makini ndio hii hapa kunafanya kwamba watu wanapoteza sehemu ambazo zilikuwa chini ya mikono ya FARDC, lakini ya ile tu kupumbazika kwamba cessez-le-feu na tunakubali tunakaa, inaleta shida mpaka sasa hivi tunajikuta imerudi nani Nyabibwe imenyang'anywa na magaidi wa M23, na mpaka sasa hivi wao ndio wako ndani ya Nyabibwe. Walianza hizo operation tarehe 4, tarehe ambayo walisema kwamba kuanzia hiyo tarehe 4 ndio hawatapigana, lakini asubuhi alfajiri, kumbe tayari walikuwa wamekwisha kuzingira Nyabibwe na kuanza kupambana dhidi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walishtukizwa na kusababisha kuweza kushindwa vita hiyo, na mikononi mwa M23 Nyabibwe ikaangukia ndani. Magaidi wa M23 waliweza kushambulia vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walikuwa wana observe cessez-le-feu na hivyo kuweza kufanikiwa kuchukua Nyabibwe kisha kujipanga upya, huku wasiwasi ukizidi kutanda kwa wakaaji wa maeneo ya Kavumu, huku watu wengi wakianza kutoka Kavumu wakijielekeza ndani ya mji wa Bukavu na wengine kabisa kuvuka mpaka kwenda nchi jirani na kwenda pia teritori jirani kama Ijwi na sehemu zingine. Sasa hii inaleta wasiwasi mkubwa na kufanya mambo kuzidi kuwa mazito. Utafahamu tu kwamba kwenye barua ya M23 walisema kwamba wao hawana mvi ya kuingia Bukavu, hawana lengo la kuingia Bukavu, lakini hili ni moja kati ya mbinu zao ambazo wanazitumia za kudanganya. Unaona? Sisi tunajua kwamba kama nchi iko ndani ya vita, kama nchi iko napigana hivi, haiwezi kukaa ikisubiria kwamba adui anakuambia kwamba bwana, mimi sitakuja kule, kwa hiyo wewe tu we relax, na kisha mtu unakaa una relax. Ni kitu ambacho kikweli hakiwezekani na hakiwezi kuleta jambo ambalo wananchi wataambiwa na waridhike nalo. No, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo, kwa sababu kama ni ulinzi, FARDC ndio iko sasa kukaa na kulinda maeneo, na unajua kwamba tupo kwenye uwanja wa vita. Of course, kwa nini utakubali sasa hivi kusema kwamba mtu anakuambia kwamba cessez-le-feu kisha unashindwa ku maintenir position zako, eh? Unakaa tu unakaa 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 unanyamaza, unashindwa kufanya kazi ambayo ni ya muhimu. Haya ni makosa ambayo yako yanajirudia mara kwa mara kwa serikali yetu. Na Patrick Muyaya alisema kwamba hii cessez-le-feu yani yao jamaa ni ya uongo. Of course ni ya uongo. Sasa mlichukua ma disposition gani?
Wewe unajua kwamba huyu mtu ni mchawi, sawa. Anakuambia oh, mimi uchawi nimeacha wala sirogi, sawa. Tena anakuletea chakula, anakupa kula chakula na unakula. Na unasema kwamba huyu jamaa ni mchawi, anawekeanaga sumu sana. Tena unapewa chakula unakula, ina maana hauelewi nini kinye uko unafanya. Ndio haya moja kati ya makosa ambayo serikali yetu iliweza kufanya, na hatuwezi kosa kuzungumza kwamba kuambia serikali ilikosea. Ilikosea. Nyabibwe iko kusa 75 km ya vile ya Goma, ya Bukavu. Unaona? Kati ya sana 75 km mu vile ya Bukavu. Donc deja pale Kavumu, aeroport ya Kavumu, tuanze kuwa na wasiwasi. Inabidi watu wa Bukavu waweze kuwa na wasiwasi kutokana na hii mazingira, lakini ambacho naweza nikawaambia ni kupiga moyo konde. Kupiga moyo konde na pia kutokupanike sana, kutulia. Lakini taarifa ambazo ziko ndo hizo, kuweza kuanguka kwa Nyabibwe, kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23. Katika vita hiyo hiyo ya huko maeneo ya Kale, wazalendo walifanikiwa kumuua kamanda wa jeshi la Rwanda, ambaye inasemekana ni ndugu yake ya James Kabarebe. Huyu jamaa. Kisha Rwanda iko nakataa kwamba RDF haiko impliqué mu hivi vitu. Mambo iko wazi, kila kitu kiko clear. Hakuna kudanganyana, hakuna kuongea sana. Ukweli ni kwamba M23 iko impliqué kwa asilimia kubwa mu matatizo ya RDC, na hii vita ambayo tuko tuna faire face ni RDF ndiyo iko inapambana na wazalendo pamoja na FARDC. Wako wanawaangusha licha kwamba utasikia kwamba sometimes tumepoteza hapa na hapa, lakini makamanda wa RDF wanapotea sana kwenye hizi vita. Wanapotea sana kwenye hizi vita makamanda wa RDF sana tu. Unajua vita ni mchezo wa kufa. Vita ni mchezo wa kufa. Kwa hiyo unapoingia vitani unakwenda unajiandaa kwamba unakwenda kufa, unakwenda kuua. Na lolote ambalo likitokea basi wewe unakuwa uko tayari kukubaliana nalo. Sasa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako determine kwamba watapambana mpaka mwisho wa tone ya damu yao, na pia wazalendo na wao pia vile vile wako determine, watalinda taifa, watapambana dhidi ya taifa mpaka mwisho wa tone la damu yao. Na haya ndio mambo ambayo yako yanawaweka matumaini raia na kuwatia nguvu kuona kwamba watu ambao tunategemea waweze kututetea kweli, wako wanafanya kazi kubwa licha ya baadhi ya mapungufu ambayo yako yanajitokeza ya kiserikali pamoja na ya kimkakati, lakini hii haitazuia mambo yaweze kusonga mbele. Upande mwingine pia wabunge wa taifa wameweza kukaa na kupata muda wa kuzungumza. Katika mazungumzo yao walijadili kuhusiana na vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakimtaka rais wa nchi waweze kwenda kuzungumza na Paul Kagame katika huo mpangilio ambao unapangiliwa weekend hii ya samedi, kuanzia vendredi samedi ya hii wiki ambayo tuko nayo. Lakini hili limekuja tofauti kidogo na maoni ya baadhi ya watazamaji. Tusikize wabunge kisha tuje tusikize baadhi ya watazamaji.
Et Et je vous ai dit hier que le temps n'était pas de notre côté. Parce que parmi les députés, il y en a qui ne savent même pas où se trouve Minova, Nyabibwe et consorts. Quand on vous dit, on vous parle en langue, il faut saisir la gravité de la situation. Je crois que nos amis du Sud Kivu et du Nord Kivu peuvent vous dire que Nyabibwe est effectivement tombé cette nuit. Ils sont à Ihusi. Ihusi, c'est à quelques minutes de Katana. Katana, c'est déjà la ville de Bukavu. C'est pourquoi je vous ai dit, est-ce que nous allons continuer à tourner en rond ou nous allons donner la matière au président de la République pour montrer que la République démocratique du Congo n'a jamais traversé une seule frontière avec ses voisins? Et je crois qu'en matière de l'art de la guerre, il faut des fois prendre l'adversaire là où il est faible ou le surprendre là où il ne vous attendait pas. Sur le terrain, mais tout ce que nous savons, que les gens qui nous appellent sont apeurés. Et la plénière d'hier pour les gens de Bukavu, de Goma et des autres territoires non encore conquis, c'était une plénière vraiment qui était attendue. Et il se disait, mon Dieu, si on peut toucher le cœur des députés, que ces gens n'arrivent pas dans nos maisons. C'est bien d'aller sur les réseaux sociaux, écrire, nous allons écraser ceci ou cela. Mais ce serait mieux aussi que certains internautes puissent aller faire les reportages sur le terrain pour vivre les horreurs des gens qui vivent là-bas. Nous, nous voyons dans la guerre en Ukraine les correspondants de France 24, de ceci et de cela. C'est là, ils sont sur le terrain, quand ils rapportent, vous le voyez à un moment donné, ils disent, ah non, non, là, je dois couper puisque ça ne va pas. Puisqu'ils voient ce qui se passe. Ne nous comportons pas comme si le pays était en paix. Soyons en communion avec nos frères et sœurs qui sont durement frappés puisque nous représentons un seul corps, la nation congolaise. C'était une mise au point. Je voulais revenir la nuit pour expliquer aux membres des commissions, mais comme je l'avais déjà dit avant d'élever la séance, j'ai compris que pour certains, c'était tout simplement pour déranger. Mais si ça pouvait se limiter là, c'est bon. Mais il y en a qui ont écrit au président de la République, non, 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 on est en train de vous trahir, on en va encore à l'encontre de vos orientations, alors que la lettre a été lue ici devant vous. Qu'est-ce que nous cherchons dans la vie quand vous voulez faire du mal aux autres, de façon délibérée? J'ai déjà souffert comme ça dans ma vie. Je ne vais pas vous énumérer toute la souffrance que j'ai endurée. Je ne crois pas que 10 parmi vous allaient accepter encore de travailler après ce que moi j'ai connu. Je le fais par amour pour mon pays, je le fais par amour et par amitié et par loyauté pour le président de la République. Et si les gens ne voient pas ça, Dieu le voit. Merci.
Naam, karibu sana tena ndugu mtazamaji, hayo ndiyo ambayo umetoka kuyasikiliza. Watu hawataki rais aweze kwenda, lakini wabunge wao wamekaa na kujadili na kusema kwamba ili kuweza kumalizana na hili swala inabidi Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeye mwenyewe aende kuongea na magaidi wa M23 kupitia Paul Kagame nchini Tanzania. Je, hili swala rais kweli atakubaliana nalo? Ataenda ama nini ambacho kitatokea? Na tunajua kiwango ambacho rais amekuwa iko determined kusema ke hakuna mazungumzo na M23. Hakuna muda ambao atakaa meza azungumze na M23. Nilipenda intervention ya mtu mmoja ambaye alisema kama wao wanapenda kuzungumza na M23 Kongo, basi Rwanda kwanza azungumze na FDLR. Unaona, Rwanda azungumze na FDLR, kisha na sisi tuzungumze na M23, kitu ambacho kiko kabisa ni logic. Unaona? Kwa hiyo tunasubiria tuone nini ambacho kitatokea hiyo samedi wakati watakwenda kuzungumza kule.
Ukiachana na hilo pia Corneille Nangaa ameweza kuwateua magavana watatu ambao wako ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, na magavana hawa watatu, kuna mtu ambaye anaitwa Bahati Musanga Joseph ni gouverneur titulaire, kuko Manzi Ngarambe Willy gouverneur asegon mwenye iko charge, mwenye anahusika na masuala ya uongozi, administration politique pamoja na sheria. Kuko mwingine anaitwa Amani Bahati Shadrack, gouverneur msaidizi ambaye anahusika pia na economie, finance pamoja na development, uchumi, masuala ya hela pamoja na maendeleo. Na kuna hayo ndio ambayo yaliweza kufanyika kwa hii siku ya leo ya tarehe 6 ambako M23 wameweza kufanya hivyo, wameweza kuwateua watu wao wapya ambao wataongoza province ya Nord Kivu. Sasa hili swala liko vaste sana. Mu province moja deja muko ba gouverneur ba ine, bawili ba titulaire na bawili ba titulaire na bangapi batatu ba adjoint. Kwa hiyo biko tano. Gouverneur mwenye iko nommé na chef de l'État, mwenye iko connu officiellement par la loi congolaise, ni bwana Evariste Somo Kakule mwenye alipewa madaraka yake na hivi yuko maeneo ya Butembo, Lubero, me alikuwa Beni hapa resama pamoja na adjoint wake. Pia M23 na wao pia wanaweka gouverneur wao na basego baki wawili. Kongo inaingia mu wakati tofauti sana. Unaona? Tuko wakati tofauti sana, ni jambo tu la kumwomba Mungu ili tuweze kuona tunaenda wapi, na wazalendo wasimame. Cette fois-ci wazalendo il faut msimame, mwache ma distraction. Il faut mwache ma distraction. Nchi kwenye kunaenda ni kubaya zaidi. Ni mbaya sana mambo ambayo tunapitia sasa hivi. Ni mambo mbaya. Inahitajika watu waweze kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kutetea taifa. Tukikaa hivi hivi itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu kabisa. Ngumu, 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 ngumu. Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Nafikiri kwa sasa hivi kwanza tuishie hapo. Tukutane majira ya saa 9. Pia saa 9 tutakuwa na mengi ya kuzungumzia. Watu ambao wamekamatwa Kinshasa, Wanyarwanda ambao ni wapelelezi walikuwa wanakuja mwisho wakakamatwa na walikuwa wanapewa mafunzo maeneo ya Kingakati. Unaona, Joseph Kabila huyu bwana ni mtu mmoja wa hovyo sana. Na pia nitagusia kidogo kuhusiana na ziara ya Jean-Jacques Elakano, gouverneur wa vice gouverneur wa Sud Kivu, gisi alienda Uvira, akaenda Fizi. Iko naenda ongea vitu moya vyenye tuseme kweli. Vice gouverneur kama Jean-Jacques Elakano, est-ce que kabisa un homme d'État asimame abambia seme bo, mnaona gisi niko hapa, madrone ziko zinanifilme kini wanajua ke vice gouverneur iko munjia, yani ni raha, eh? Eske kuko mtu mwenye apendeki raha? Haiko raha kwa vice gouverneur? Jean-Jacques unatia aibu. Antuka Jean-Jacques sio anamwazia kama anaenda kuwa na makomportement za hivi. No, unatia aibu sana. Unajua nchi iko mwakati gani? Hebu nikuulize, saa M23 itaingia pale Bukavu, utakuwa vice gouverneur? Et d'ailleurs huko unakia unasema maneno yako, familia yako yote yani haiko Mkongo. Tuanze kuambiana na ni reality. Huko unaongea familia yako yote yani haiko Mkongo. Ule ya kuya kutia watu moyo, kuwaencourager watu, mamitingi yako yote usingekuwa huko unajisifia jisifia au mimi hivi ni hapana, ila fali kupatia watu motisha, kupatia watu courage. Unaona?
So siwezi ongea vyote hapa, lakini ndakuja kuvimwanga vyote Kenze. Kenze ndo ndakuja mwanga vyote vya Jean-Jacques, vyote vya aliongea, mambo ya ajabu ajabu huko, vyote Kenze. Kwa hiyo tuungane pale Kenze ili tuje tupate Jean-Jacques Elakano kweli amezalilisha Wabembe, amezalilisha Sud Kivu, afai hata kuwa pale kwenye mtu alichaguliwa kuwa député, hivi unaenda patia mtu mwingine nani suppléant wake ndo anaingia mu parlement, wakati bana muita Jogo aseme Jogo ndo anawikaga. Alors nani mlikuwa anawika ku place ya Babembe? Hakuna. Mwenye alitia pale iko nafanya nini? Hakuna. Jua nini mwenye alitia pale yeye ndo asiende kulomba kura. Okay, tungoje 2028 ule petit aende nani aende lomba kura kama watampatia nazo. Oh, donc kwa vitu vingine vyenye faut tukue tunaangalia. Sasa asina mwita nani honorable petit, ah, bona retirer parole wala ni honorable. Azistoko anambia pana chekesha, ambia bwana unamwita honorable petit ba okay poa, ana retirer parole. Nani suppléant wa Jean-Jacques Elakano, mwenye kwa assemblée sasa iko nafanya nini? Hakuna kitu. Kama kabisa anajisentir que iko capable ku convaincre na peuple congolais, akuye aombe kura yeye kama yeye azipewe. Bon, sijui tena hata kama Jean-Jacques anaweza kuya kuomba kura mu 2028 na bakampatia nazo. Avec hii tunaona hapa tuko muvita, me mtu kuna jisifia, niko na chungwa, madrone ziko zinanifilme, inaonekana Kinshasa. Et alors, on fait quoi? Saa 9 tukutane.